E bwana, mambo vipi? Uko fresh kabisa? Hapana shaka uko vizuri kabisa kabisa. Karibu tuweze kuzungumza na kusanuana masuala mbalimbali ya kimichezo. Hii ni meza ya michezo. Fahamu, mimi ninayekukaribisha ni Joshua Mwana Masebo Njelile. Karibu bana, tuweze kuzungumza, na kitu kizuri ni kwamba unachotakiwa kufanya wewe ni kutembelea kwenye kurasa zetu mbalimbali kwenye YouTube kule, tembelea search, nenda kwenye search pale, unaweza uka search pale KYELA FM Digital, alafu then ukifika pale unaweza uka bonyeza subscribe, alafu ukabonyeza alama ya kengele, alafu mambo yanakuwa mazuri kabisa na tunapata au tunapeana mambo mbalimbali ya kimichezo pale. Bana, karibu sana. Sasa siku chache zilizopita nilikuwa natazama mechi moja kubwa, mechi moja nzuri ambayo ilikuwa inapigwa pale nchini Italia. Hii ilikuwa ni mechi ya ligi kuu ya kandanda nchini Italia kwa maana ya Italian Serie A, ambapo hii mechi ilikuwa inapigwa kwenye dimba la San Siro pale nchini Italia, ambapo hii ilikuwa inakutanisha AC Milan au Associazione de Calcio Milano ambao walikuwa wanawakaribisha Juventus Turin. Of course mechi ilimalizika tasa ya bila kufungana, lakini kuna kitu kilinishtua kidogo na ilibidi ni brainstorm kidogo, ni umize kichwa kidogo kujaribu kuhusianisha baadhi ya vitu. Wakati natazama ile mechi, kuna nyakati nikawa naona wachezaji wa Juventus Turin ambao walikuwa ugenini walikuwa wanashangiliwa sana, yani zile kelele ambazo wanashangiliwa wachezaji wa AC Milan, nikaona pia na wachezaji wa Juventus nao wanashangiliwa hivyo hivyo. Sasa nikawa najiuliza, hawa mashabiki wa Juventus wamesafiri kutoka kule kwenye jiji la Turin mpaka pale Milan na kwenda kuwashangilia Juve kwa asilimia kubwa kiasi hicho. Lakini wakati imekuja ile shot na jaribu kuangalia kwa umakini, nikaja kugundua kwamba kelele nyingi zilikuwa zinatoka kwenye goli la kaskazini mwa uwanja ule wa San Siro, zilikuwa zinatoka kwenye jukwaa moja maarufu, jukwaa moja kubwa linalopatikana kaskazini mwa uwanja wa San Siro ambalo Wataliano wao wanaliita Curva Nord. Curva Nord ni jukwaa mahususi au jukwaa ambalo mara zote limekuwa likitumiwa na mashabiki wa klabu ya Inter Milan. Hapo ndipo ikanijia ile fikra ya uhasama uliopo kati ya mashabiki wa AC Milan na mashabiki wa Inter Milan. Na hapo ndipo kwenye fikra zangu ilipokuja mechi ya hao wawili, Derby della Madonnina. Kitu pengine ambacho ulikuwa ufahamu ni kwamba ule uwanja jinsi ulivyo San Siro, kama ambavyo watu wengi tunaofahamu, unaitwa San Siro kama mwenyeji ni AC Milan, lakini kama mwenyeji ni Inter Milan, ule uwanja unaitwa Giuseppe di Meazza. Sasa kwenye ule uwanja, jukwaa la kaskazini kule ambalo ndio jukwaa la nyumbani au ndio jukwaa linalokaliwa sana na mashabiki wa Inter, Wataliano wanaliita Curva Nord. Wakati jukwaa la upande wa kusini ambako sasa ndio maskani na linakaliwa na mashabiki wa AC Milan linaitwa Curva Sud. Kwa hiyo baadaye nikajikuta sijashtushwa sana tena kwa sababu kelele za kuwashangilia Juve zilikuwa zinatoka kule Curva Nord upande wa kaskazini, na obvious nikagundua kumbe walikuwa wanawapa chapuo pia Juve ni mashabiki wa Inter Milan. Pamoja na kwamba kuna dabi kubwa pia kati ya Inter na Juve ambayo inaitwa Derby de Italia, lakini dabi kubwa zaidi na dabi maarufu zaidi duniani ni dabi hiyo ya jiji la Milan ambayo inaitwa Derby de Milano au Milan Derby kwa Kiingereza, au Wataliano wanaita Derby della Madonnina. Sasa kuna watu pengine wanakuwa hawafahamu Derby della Madonnina. Ni kwa nini inaitwa Derby della Madonnina? Della Madonnina, yani ile neno Madonnina ni neno la Kitaliano ambalo kwa Kiingereza lina maana ya Little Madonna. Sawa, Little Madonna kwa Kiitaliano ndiyo Madonnina. Sasa wana maana gani wanaposema Little Madonna au Madonnina? Wana maana kwamba bikira, yani Madonnina maana yake bikira. Na kwa nini wanaita hivyo? Kwa sababu ukifika kwenye jiji la Milan, kwenye lango kuu la kuingilia kwenye jiji lile la Milan, juu pale kuna sanamu kubwa ambayo imekuwa kama ni nembo ya jiji la Milan, ambayo ni sanamu ya Bikira Maria, sanamu ya Bikira Maria. Kwa hiyo ile sanamu ya Bikira Maria ndio wanaiita Madonnina kwa maana ya Little Madonna. Sasa ile dabi ni ya jiji lile la Milan. Kwa hiyo wameibatiza dabi kwa jina la nembo ya jiji, kwa maana ya hiyo Madonnina. Ndio maana inaitwa Derby della Madonnina. Nafikiri kwa wewe ambaye ulikuwa hufahamu utakuwa ushajua kwa nini inaitwa Derby della Madonnina. Na unapozungumzia Derby della Madonnina, ni dabi miongoni mwa dabi maarufu zaidi ulimwenguni au hapa duniani kwenye world football, na ni dabi ya muda mrefu kidogo, kwa sababu hii ilianza umaarufu wake au ilitengeneza huo ushindani wa kutosha kutokana na namna hizi timu mbili zilivyoanzishwa. Kwa wale ambao walikuwa hawafahamu ni kwamba Associazione de Calcio Milano kwa maana ya AC Milan, hii ndio ilikuwa ya kwanza, klabu ya kwanza kuanzishwa kati ya hizi mbili, kati ya AC Milan na Inter Milan. AC Milan ilianzishwa mwaka 1899 ikianzishwa na Muingereza mmoja ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Herbert Kilpin. Na huyu Herbert Kilpin wakati anaianzisha hii, na kumbuka huyu ni Muingereza, na ndio maana hata timu yenyewe ya AC Milan hilo jina limekaa Kiingereza hivi, kwa sababu hata ukichukua hilo jina Milan linatamkwa Kiingereza, Kiitaliano wanaita Milano. Kwa hiyo kama ingekuwa labda imeanzishwa na Muitaliano, tafsiri yake ni kwamba ingeitwa AC Milano, lakini kwa sababu ilianzishwa na Muingereza Bwana Herbert Kilpin ikaitwa AC Milan. Na mwanzoni wakati inaanzishwa hii timu ilianzishwa kwenye michezo tofauti tofauti. Michezo mikubwa miwili ilikuwa ni football, mchezo wa mpira wa miguu, pamoja na mchezo wa cricket. Sawa bana. Na upande wa cricket kulikuwa kuna watu ambao wanaendesha, wanaongoza, pamoja na football kulikuwa kuna watu ambao walikuwa wanaongoza hiyo AC Milan. Kulikuwa na AC Milan ya cricket ambapo kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa somebody Edward, alikuwa anaitwa Edward, alikuwa anaongoza upande wa cricket. Alafu kwenye football kulikuwa kuna mwamba alikuwa anaitwa David Allison, alikuwa anaongoza upande wa football. Na haikuchukua muda mrefu sana, kwa sababu hiyo 1889 kufika mwaka 1900 ilikuwa ni mwaka mmoja tu hapo katikati. Kwa ilipofika 1901 wakaanza kupata mafanikio, wakachukua ubingwa wa kwanza, wakaenda wakapambana mpaka miaka kadhaa mbele, 1906 wakachukua ubingwa. Na hii ya mwaka 1906 ilikuwa kali kwa sababu walikuwa wanaenda kuvunja utawala wa timu moja inaitwa Genoa ambayo ilikuwa imechukua vikombe mfululizo huko nyuma. Kwa hiyo 1906 walivyochukua, wakaenda kuchukua tena mwaka uliofuata ambao ilikuwa ni 1907. Sasa walivyochukua mwaka 1907, hao ni AC Milan. Mwaka uliofuata 1908 kukatokea rapsha rapsha, sintofahamu, ambapo kulitokea makundi mawili kwenye timu, kwa sababu kukawa kuna watu ambao wakawa wanataka timu hiyo moja iweze kufanya usajili wa wachezaji kutoka nje ya Italia, na kuna kundi lingine lilikuwa linahitaji wachezaji wazawa wa pale pale nchini Italia. Kwa hiyo ndipo makundi yalipoanza kushindana hapo. Na mwaka huo 1908 ndipo katika hayo makundi mawili, kundi lililokuwa linataka wachezaji wa kimataifa kutoka nje ya Italia likaenda kuanzisha timu yao, ambalo walipokwenda kuanzisha hiyo timu wakawa wanajiita wao wa kimataifa kwa maana ya international. Sasa international kwa Kiitaliano ndo wanaitamka internazionale. Mambo mengi sana yalitokea hapo katikati, kila timu ikihitaji kufanya vizuri kweli kweli, na huo ushindani ulikwenda ulisogea muda mrefu sana, kila watu wakiamini kwamba wao ni bora zaidi, ambapo ilipofika miaka ya 1960 upinzani ulikuwa mkali zaidi. Na ulikuwa mkali zaidi kwa maana gani? Kwa maana ya ilifika hatua sasa watu wa AC Milan walikuwa wanaamini hata kwenye timu ya taifa ya Italia mchezaji ambaye anatoka AC Milan ndo anapaswa kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Vile vile upande wa Inter Milan walikuwa wanaamini mchezaji kutoka Inter anapaswa kuanza kwenye kikosi cha timu ya taifa. Kwa hiyo ile bato ilihamia mpaka kwenye timu ya taifa ya Italia. Na kwa wale ambao hawafahamu, Inter kipindi hicho walikuwa wana star wao mmoja alikuwa anaitwa Sandro Mazzola. Sandro Mazzola alikuwa ni star kweli kweli, alikuwa ni mtoto wa mchezaji mmoja wa zamani wa Italia, alikuwa anaitwa Valentino Mazzola ambaye bahati mbaya alifariki kwenye ajali ya mwaka 1949 ya ndege. Sasa Sandro Mazzola mwanae ndo alikuwa star wa Inter Milan. Wakati upande wa pili AC Milan walikuwa na bwana mdogo alikuwa anaitwa Gianni Rivera, ambaye huyu wao walimpachika jina la Golden Boy, wakiamini huyu ndio nembo ya AC Milan, huyu ndio nembo ya Italia. Kwa hiyo battle lilikuwa kubwa mpaka kwenye timu ya taifa ya Italia. Na kwenye fainali za mwaka 1970 za kombe la dunia, Italia wakicheza na Brazil, ilikuwa inabidi sasa kocha wa timu ya taifa awe anamwanzisha mmoja mmoja, anamwanzishia nje. Na kwenye fainali zile, hasa mchezo wa fainali, Italia walifungwa na Brazil magoli 4-1. Kwenye ule mchezo Sandro Mazzola ndo ambaye alianza, baadaye akaja kuingia Gianni Rivera. Kwa hiyo hiyo ni moja ya vitu ambavyo vimekuwa vikifanya dabi inakuwa kubwa kweli kweli. Na tofauti kubwa ni kwamba hii Inter ambayo wao jina lao la utani wanajiita Nerazzurri kwa maana ya black and blue, Nerazzurri, wakati wao AC Milan wao wanajiita Rossoneri kwa maana ya red and black. Ukiangalia hata jezi zao ni pundamilia. Inter ni pundamilia ya blue na nyeusi, AC Milan ni nyekundu kwa nyeusi, hazitofautiani sana. AC Milan wao walikuwa wanaamini kwamba wao ni watoto wa nyumbani, na wao asilimia kubwa walikuwa ni watu wa madaraja ya katikati, hawakuwa matajiri wakubwa. Tunasema ile working class, yani ilikuwa ni tabaka la wafanyakazi ambao muda mwingi kwenda viwanjani walikuwa wanatumia usafiri wa umma, treni, magari, wanafika kwenye viwanja na waliamini timu yao ni ya maskini pale pale nyumbani. Wakati Inter Milan wao walikuwa ni wale mabujuzi, Watu wenye mapesa, na ndio maana walikuwa wanaamini kwenye kusajili wachezaji wa kimataifa, wakiamini wana nyota ambao wanaamini wana pesa ambazo zinaweza kuleta nyota yoyote kutoka nje. Kwa hiyo wao hata viwanjani walikuwa wanaenda na private transport. Wanaenda na magari yao, wanaenda na usafiri wao tofauti tofauti. Kwa hiyo kati ya matabaka haya mawili ambayo mwanzoni ilianzia uwanjani, yani bato lao lilianzia uwanjani likatoka mpaka nje, kwa sababu kila mtu alikuwa anaamini kile ambacho yuko nacho ana deserve kuwa bora zaidi. Kwa hiyo bato lilisogea kusema kweli, na imekuwa ni mechi ngumu, na hasa zaidi iliendelea kuwa ngumu zaidi mara baada ya timu zote mbili sasa kuanza kutumia uwanja mmoja. AC Milan wakitumia San Siro, Inter Milan uwanja huo huo, lakini wao wakicheza uwanja unaitwa Giuseppe di Meazza, na waliamua kuubatiza huo uwanja wa nyumbani kwa jina la Giuseppe di Meazza kutokana na huyu nyota wa zamani wa Kiitaliano ambaye alicheza vilabu vyote viwili. Alicheza AC Milan then akacheza Inter Milan, lakini alicheza kwa mafanikio makubwa sana kwenye kikosi cha Inter Milan. Kwa hivyo wakabatiza uwanja kwa jina lake. Kwa hiyo ni dabi ambayo kusema kweli imekuwa ina vitu vingi sana ndani na nje ya uwanja. Ni vilabu ambavyo vimefanikiwa sana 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 sana. Miaka ya 1980 hivi, 88, 89 hivi, AC Milan walikuwa na kikosi bora sana ambacho kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba inawezekana ndio Milan bora ya muda wote, ikiwa chini ya coach Arrigo Sacchi. Kipindi hicho wakiwa na strikers wale wa Kiholanzi wale watatu, wale wachezaji watatu wa juu. Namzungumzia Marco van Basten, Ruud Gullit pamoja na bwana mdogo Frank Rijkaard ambao walienda kutengeneza timu na wale wenyeji akina Paolo Maldini na wengineo. Lakini miaka imekwenda imesonga, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza AC Milan wameshatwaa vikombe vya ndani pale mara takriban 18, 19 hivi. Inter wao wamechukua mara 20. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo yamekuwa yakizunguka hii Derby della Madonnina ambao pengine mwenzangu mwanamichezo mwenzangu pengine ulikuwa haufahamu. Mpaka sasa hivi kwenye michuano ya Ulaya AC Milan wameshachukua ubingwa takriban mara 7, ikiwa ndo timu namba 2 kwa kuchukua mara nyingi nyuma ya Real Madrid ambao wamechukua mara 15. Inter Milan amechukua mara 2 peke yake mwaka 65, 1965 na mwaka 2010. Sasa kwa hiki ambacho kilikuwa kinatokea juzi, mechi ya Juve na AC Milan, mashabiki kutoka Curva Nord kule kaskazini mwalango au jukwaa la kaskazini, mashabiki wanaokaa, mashabiki wa Inter wakiwa wanashangilia Juve, ikanifanya nikumbuke uhasama wa Inter Milan AC Milan. Kwa wewe ambaye pengine ulikuwa ufahamu, haya ni machache kuhusiana na Derby della Madonnina, Derby de Milano, Milan Derby. Wakati mwingine tutakuja kuzungumza pia kuhusiana na kitu kingine. Shukrani sana kwa kutazama. Nenda YouTube pale kacheki KYELA FM Digital tuweze kupata na kujadili na kuona vitu vingi kwa uzuri kabisa. Mimi ni Joshua Mwana Masebo Njelile. Enjoy. Nyuma ya kamera kama kawaida ni Makrek Pro. Twende sawa sawa.